Leo na ni sasa. Wengi wanashuhudia kwa kile Mungu amewafanyia, lakini wewe hujawahi ona. Si Mungu aweke ushuhuda katika kinywa chako katika ibada ya leo. Huyu dada bomoka, bomoka leo, na washika mateka. Bomoka. I said bomoka.
Yu hai milele. Mataifa tumusifu Yesu yu hai. Yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa tumwimbie Yesu yu hai, yu hai Jehova. Haleluya. Mataifa yote, haleluya. Yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa yote, haleluya. Ameshinda vita Yesu, yeye ni shujaa. Mataifa tumwimbie Yesu yu hai, yu hai Jehova, yu hai Jehova. Mataifa yote tumusifu, haleluya. Yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa yote, oh haleluya. Hai, yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa tumwimbie Yesu yu hai, yu hai Jehova. Yu hai Jehova, yu hai Jehova. Mataifa yote, haleluya. Yesu yu hai, oh yu hai Jehova, yu hai milele Baba. Tunamwimbia Masia, haleluya. Hai, Yesu yu hai. Inua mikono namna hiyo kidogo. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya wafalme hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya mataifa yote hakuna Mungu kama wewe. Ulishinda vita Kalvari, hakuna Mungu kama wewe. Uliinua Bariki, bariki, tukuza, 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 tukuza. Wapi makofi na vigelegele? Nataka kuweka mikono yako juu kidogo namna hii. Imba, imba, imba. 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 Na wamama imba. Watu wote imba. Na kanisa imba. Kila mtu imba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu amenibadilisha, mimi nitaimba. Yesu amenisamehe, mimi nitaimba. Yesu ameniokoa, mimi nitaimba. Yesu ameniweka huru, mimi nitaimba. Yesu ameniweka huru, mimi nitaimba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza ya Mwokozi. Cheza, cheza, cheza. Cheza ya Mwokozi. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza. Wamama cheza. Vijana cheza. Watu wote cheza. Cheza ya Masia. Amekuokoa. Cheza ya Mugamba. Amekutendea. Cheza ya Mwokozi. Amekuinua. Cheza ya Mwokozi. Cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Wapi vigelegele vigelegele? Weka mikono hivyo. Nataka kuinua mikono juu. Mikono, mikono kidogo hivyo. Haya, nataka watu wachangamke kidogo. Weka mikono, mikono namna hiyo. Peperusha mikono. Peperusha mikono. Peperusha mikono. Peperusha mikono. Peperusha mikono.
Tunaimba, oh, ameniokoa kwa damu yake Yesu ndiye Bwana. Ame, ame.
Yesu ndiye Bwana.
Haleluya.
Haleluya, Yesu ndiye Bwana.
Ameniokoa. Ameniokoa Baba kwa damu yake Yesu ndiye Bwana. Ame, ame.
Yesu ndiye Bwana.
Haleluya.
Haleluya, Yesu ndiye Bwana.
Haleluya. Oh, ameniinua toka chini, Yesu ndiye Bwana. Ame, ame.
Yesu ndiye Bwana.
Haleluya.
Haleluya, Yesu ndiye Bwana.
Ame, ame. Aweka mikono juu namna hivi. Ehe. Haya, nipandishe juu. Juu, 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 juu. Piga makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Nataka kucheza tu kidogo pole pole, maana wakati. Ha. Amenisamehe. Amenisamehe. Katika jina lake Yesu amenisamehe. Katika jina lake Yesu amenisamehe. Amenisamehe. Amenisamehe Jehova. Haleluya.
Katika jina lake Yesu amenisamehe.
Baba.
Katika jina lake Yesu amenisamehe.
Oh, ameniokoa.
Ameniokoa.
Masia ameniokoa.
Ameniokoa.
Haleluya.
Katika jina lake Yesu ameniokoa.
Baba ameniokoa.
Katika jina lake Yesu ameniokoa.
Oh, ameniinua.
Ameniinua.
Mwana wa Mungu ameniinua.
Ameniinua.
Wacha niimbe.
Katika jina lake Yesu ameniinua.
Yesu Masia wangu.
Katika jina lake Yesu ameniinua.
Oh, ameniinua.
Ameniinua.
Yesu ameniinua.
Ameniinua.
Wacha niimbe.
Katika jina lake Yesu ameniinua.
Baba, Baba, yeye ni Bwana Simba wa Yuda.
Katika jina lake Yesu ameniinua.
Oh, amenitakasa.
Amenitakasa.
Oh, amenitakasa Masia wangu.
Amenitakasa.
Haleluya.
Katika jina lake Yesu amenitakasa.
Yeah. Amenitakasa jina lake.
Katika jina lake Yesu amenitakasa.
Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. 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 Kama unapenda Yesu, sema Yesu.
Yesu.
Kama unapenda Yesu, sema asifiwe.
Asifiwe.
Kama unapenda Yesu, sema tawale.
Tawale.
Sema tawale.
Atawale.
Sema tawale.
Atawale.
Sema tawale.
Atawale.
Sema tawale.
Atawale.
Wapi vigelegele, vigelegele, vigelegele. Niongeze kama kidogo watu wachezee Bwana. Ehe. Haya, nataka mtu ajipange kumchezea Bwana kwa dakika 5. Kwa dakika 5 peke yake. Wangapi wako tayari kumsona juu? Weka maboko mikono hivyo. Hatuoni hivyo. Tukienda juu ni juu. Tukirudi chini ni chini. Hatuoni hivyo. Kila moja juu. Kila moja. Haya. Hehe. E Bwana Yesu anameremeta.
Anameremeta.
Haya fanya. E Bwana Yesu anameremeta.
Anameremeta.
Watu waimbaji turuke kidogo tena. E Bwana Yesu anameremeta. E Bwana Yesu anameremeta.
Namna hivi. Ah, tumuinue, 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 inua. Hey! Inua, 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 inua. Yesu ni Bwana. Aweka mikono juu kidogo. Kila mmoja mikono juu bwana. Wewe, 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 wewe. Kama uko na jirani hafanyi kitu na songa mbali na yeye. Atakuambukiza ugonjwa wa kukaa mahali pamoja. Twende hivyo. Nataka mikono hivyo ikienda inaenda kabisa. Tumuinue, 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 tumuinue. Inua, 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 inua. Yesu ni Bwana. Hey. Sijaona, sijaona. Aweka mikono juu kabisa. Mara ya mwisho, mara ya mwisho. Toa betia, toa volume kwa mikono, sawa? Hiyo ni ya mwisho. Hadi. Ehe. Maridadi sana. Twende. Inua, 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 inua. Ehe. Tumuinue, tumuinue, inua. Inua Baba. Inua, inua Nzambe. Inua, inua Baba. Inua, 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 inua. Yesu ni Bwana. Mara ya mwisho. Ehe. Tunamaliza, tunamaliza, tunamaliza sasa. Mikono juu. Sikia na kupatia stika. Tena mikono kwa kichwa. Kwa kichwa. Haya, uguze hiyo kitu. Weka mikono hivi juu namna kidogo. Nikisema mikono kwa kichwa nataka kwa kichwa unaweka. Sawa? Au mikono juu namna hivyo. Washika mikono juu kabisa. Mwili kwa flexible, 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 flexible. Twende. Twende. Mikono kwa kichwa. Kwa kichwa. Tingisha kichwa. Tingisha kichwa kidogo, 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 kidogo. Hehe. Tingisha kichwa pole pole wewe. Huya. Mikono juu kidogo tuone tena. Twende. Juu. Ehe. Mikono kwa mabeka. Kwa mabeka. Tingisha mabeka. Tingisha kwa mabeka kidogo. Aha. Teremka, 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 teremka. Keti, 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 keti kwa kiti yako, keti kwa kiti, keti.
Ni wakati wa kwenda kusikiza neno la Bwana katika jioni ya leo. Amen. Na kwa sababu muda haupo pande wetu, cause it's good we finish early, ndio wale wa kwenda mbali wapate kwenda mbali, wasichelewe sana. Ningependa fungua pamoja nami katika Biblia yako, the book of Judges chapter number 6 verses 11 to 16. The book of Judges chapter number 11, chapter number 6, I mean, verse number 11 up to 16. I will request Pastor Oliver to read for us in Swahili, na itakuwa ni vizuri tunapobarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Aha.
Nitasoma kitabu ni cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi 16. Maandiko yanasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe.
Kunena pamoja nasi na makusudi yake lazima yakatimie katika jina la Yesu. Hii ni wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wamefanya dhambi na Mungu akawapeana kwa maadui zao kwa muda wa miaka 7. Na adui hawa walikuwa ni Wamidiani na Waamaleki. And the Bible ina focus katika mtu anaitwa Gideon. Gideon amezaliwa katika historia ambayo taifa limekosea, wazazi walikosea, na amejikuta in that mess. Ijapo ni mtu aliyekuwa na uwezo, ni mtu aliye ambaye alikuwa kama nyota inayopaswa kung'aa, lakini kwa sababu ile mess alipatikana ndani, hakuweza kung'aa. Badala yake alienda akajificha kwenye pango, pepeta ngano. Na ningependa katika jioni ya leo, vile Gideoni alipata kujificha, kuna wengi wetu tumejificha, hatuangazi, hatuonekani kwa sababu moja au nyingine. Wakati wako umefika, ni leo na ni sasa. Lazima tuoke, lazima tuondoke. Ambia mwenzako, toka mafichoni, toka mahali umejificha. Chochote kimekuficha muda mrefu lazima kituachilie leo, na tunaenda kung'aa katika jina la Yesu. Iwe ni mambo katika jamii yamefanya watu wengi kujificha. Wengine ni mambo ambayo wanapitia imefanya wao kujificha. Na katika ile hali maandiko yanasema Gideoni akawa amejificha kwenye pango, anapepeta ngano. Kisha Bwana akamjia akamwambia, ewe Gideoni, you are a mighty man of valor. Na Gideoni alikuwa anajiuliza, anasema, Mungu alituokoa, nasikia habari uliokoa mababu zangu kutoka Misri na ukawaleta katika nchi ya Kanaani, na nikasikia miujiza uliyoitenda, maajabu mengi ambayo umeyafanya, lakini mbona tunakaa hivi siku ya leo? Labda vile umeketi katika ibada hii unajiuliza, wengi wanashuhudia kwa kile Mungu amewafanyia, lakini wewe hujawahi ona. Si Mungu aweke ushuhuda katika kinywa chako katika ibada ya leo, katika jina la Yesu. Patia mwenzako ife, mwambie ninakuombea na wewe uwe na ushuhuda. Hautakuwa unasikiza ushuhuda wa wengine pekee. Wakati umefika na wao wasikie your testimony. Haleluya. Gideoni akawa anajiuliza, nasikianga matendo makuu Mungu uliyafanya, mbona siyaoni? Mbona hata sioni tunakaribia? Lakini kile naona ni aibu. Tunapanda ngano, maadui wanakuja, wanapepeta yote, wanachukua, wanaleta mifugo yao, inakula yale mazao yenye tumetarajia kuvuna, na zaidi ya yote wanabeba mifugo yetu wanaenda nayo. Hiyo ndio ilikuwa hali for 7 years. Labda vile nawe katika ibada ya leo umejaribu kutia bidii, unajaribu kukusanya, lakini by the end of the day hakuna kitu kinaonekana. Kuna kitu kinatawanyisha, kuna kitu kinachukua. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa sababu tumekuja katika ibada ya ukombozi, wacha kila power ambayo imekuwa assigned to scatter wherever that you have been gathering, expire in the name of Jesus. Iwe pesa yako lazima itakaa, baraka zako zikae. Tingiza mwenzako mwambie pesa yako haita.
Bunguruka kama imebeba mabawa. Nimefurahishwa na mpendwa vile ameshuhudia, amesema neema ya kupokea pesa anayo, lakini mwenye kutunza hakuna. Si eti ni yeye kutunza, the power to hold that money ili kusaidie ndiye hakuna. Na kwa sababu there is a force yenye haitaki ujisaidie, inataka kuona pesa yako inaenda into wastage kwa kitu ambacho hakikusaidii. Baadaye ikiisha ndio unafunguka macho unasema, nilikuwa na pesa na imenisaidia, nimefanya nini? Nilikuwa napanga ABCD. Hivyo ndivyo watu wengi wako na mipango, lakini mipango hata moja haitimii, kwa sababu kuna roho fulani haitaki uendelee, haitaki ufanikiwe. Katika jina la Yesu sema I cancel, I cancel, I cancel. Chochote hakitaki ufurahie matunda ya jasho lako, lazima kikuachilie leo katika jina la Yesu. Sema haleluya. Hakuna kitu kinachokesha mwanadamu like laboring in vain. Ni kama mama kushika utungu wa kuzaa mtoto na mwishowe asiwe na mtoto. It is so painful. It is so painful. Ama unaambiwa mtoto mwenye umejifungua ashakufa tayari. Umebeba miezi 9. Kuna mambo mengi umejinyima. Umekuwa na discipline kwa sababu mtu akiwa mjamzito kuna vile anafaa kuenenda. Kuna vyakula mwili inakataa, kuna vyakula mwili inakubali. Saa ingine unalazimishwa kuishi maisha yenye hutaki, lakini kwa sababu ya condition ulio ndani inakusubject unto. Then ikifika wakati ya baraka kuonekana, kitu hakimo. Hali kama hiyo, umefika hali kama hiyo. Hii ndio ilikuwa hali the children of Israel. Wanapanda, wanafuga, lakini ikikaribia kuvuna kwa miaka 7 yote inaenda na maadui. Ninakuombea katika ibada ya jioni ya leo, chochote kimekuwa kichukuliwa kutoka maisha yako, Mungu akuregeshee mara 100 katika jina la Yesu. Opportunities ulipoteza, pesa ile ulipoteza, chochote kile ulipoteza, wacha Mungu akuregeshee katika ibada ya leo. Kama unaamini Bwana, sema Bwana niregeshee, Bwana niregeshee. Some opportunities tunapoteza kiholela. Kitambo shtuke ilienda. Hauelewi vile ilifanyika, but it has happened. Ni kama kushika ndege. Sasa unasema leo nimeishika, inakuachia manyoya kwa mkono na ndege imeponyoka na imeenda. Unabaki ukisema nilikuanga na ndege, hata manyoya ndio hii, lakini swali ni hili, ndege iko wapi? Haleluya. Sijui kama kuna mtu amefika mwisho kama vile nami nimefika mwisho jioni ya leo. Kuna mambo lazima tuyakatae. Kuna mambo lazima tuyakabiliane nayo katika jina la Yesu. Yaani kile nilishangaa, wakati ya kulima adui haonekani. Wakati ya kupanda adui haonekani. Wakati ya kupalilia adui haonekani. Lakini wakati nakaribia kuvuna ndiye adui anaonekana, ili akunyime kufurahia matunda yako. As long as unasikia sauti yangu katika jioni ya leo, hakuna atakaye kunyang'anya matunda ya jasho lako. Enda ufurahie mama, enda ufurahie mzee, furahia kama jamii. It was not easy. For 7 years, the same story. Wimbo ni ule ule mwaka wa kwanza. Wimbo ni ule ule mwaka wa pili. Wimbo ni ule ule mwaka wa tatu. Ilipofika mwaka wa 7, mtu mmoja kwa jina Gideon akasema, enough is enough. I can change the history of my family. Unaweza badilisha hiyo historia. Watu wanaweza kuwa wamesema, wameconclude kwa hiyo familia hakuna kuendelea. Nimekuja kutangaza, you are the agent of change katika jioni ya leo. May it begin with you, my brother. Inaweza anza na wewe, my sister. Salimia mwenzako mwambie naelewa. Naelewa. Yende ikawa waliokutangulia the failed. Even in marriage, nobody has a lasting marriage. Kuna familia unakuta watu hakuna mtu anakaa na ndoa.
Kuoleka, wako na bahati ya kuoleka. Akikaa akizaa mtoto wa kwanza, ndoa inaanza kulewalewa kama mlevi, na mwisho inaanguka chini, na mtu anarudi nyumbani. Anapata mwingine anamdanganya tena, naye mtoto mmoja tena inaanza kulewalewa. Ni kama it is a common scenario in a family. Kuna mambo matatu yanafanya watu walio nyota wakose kung'aa, na shida ya kwanza is what we call your background, historia yako. Kuna watu wengi tumekosa kuinuliwa na kubarikiwa kwa sababu historia zetu sio mzuri. The moment somebody wants to favor you, mwingine anatokea anasema, unajua huyu unataka kusaidia ni nani kweli? Unaelewa historia yake? Unajua amekuwa na hili na lile na lile, wewe ndio utaweza. Na hata kama mwenye alikuwa na kusudi kukusaidia anaanza kurudi nyuma pole pole. Tunaona mtu anaweza ingia katika a door of interview, wengine aliyomtangulia wanapewa, wenye wako nyuma yake wanapewa, yeye anaambiwa haiwezekani. Who is doing this to you? Inua mkono wako, sema kila historia mbaya